Naam, mtazamaji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Salim Abdallah Try Again ametangaza kujiuzulu nafasi yake na amemwomba mwekezaji wao Mohamed Dewji Mo kurudi Simba kuchukua nafasi hiyo kwa maslahi ya timu. Mtu pekee anayeweza kuitoa Simba hapa ni Mo, nimemwomba, sijui kama ataridhia aje kuwa mwenyekiti wa bodi kutengeneza Simba mpya. Kwa meseji hii, mimi sasa natoka katika bodi ya klabu ya Simba, nitabaki kuwa mwanachama na mpenzi, alisema Try Again. Try Again amesema kuondoka kwake hakumaanishi kuwa siku za usoni atashindwa kushiriki kwa namna moja au nyingine katika kutoa msaada wake Simba. Baada yake anaondoka klabuni hapo kwa amani, huku akiamini kuwa hiyo ni sehemu ya kutoa nafasi kwa watu wengine wanachama wa Simba kutoa mchango wao klabuni hapo. Aidha, ametumia nafasi hiyo kutuma shukrani zake kwa wadau mbalimbali alioshirikiana nao kwa namna moja au nyingine kwa muda wote aliokuwa klabu hapo, ambapo ametaja baadhi ya wadau wao kuwa ni pamoja na viongozi wenzake, wachezaji, wanachama na mashabiki wa Simba, viongozi wa vilabu vingine, shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF na bodi ya ligi TPLB. Hayo ni maneno ya Salim Abdallah Try Again, mwamba kwelikweli huyu ambaye leo hii ametangaza kutundika daluga ama kujiondoa katika moja nafasi aliyokuwa nayo katika klabu ya wekundu Msimbazi Simba underline Abijo. Sasa amemwachia nafasi hiyo Mo Dewji. Je, Mo atakubali kuchukua nafasi hiyo ya mwenyekiti wa bodi ama la? Tusubiri kuona nini ambacho kitatokea kwenye hekaheka za timu ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kutazama channel hii, lakini pia usisahau kusubscribe, ni jambo jema zaidi. Mimi ni Geoffrey Moses Kanunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania.